Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu nikusogezee magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, mimi moja kwa moja nisikupotezee wakati, nianze kukuletea magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida tunaanza na magazeti ya michezo. Gazeti la Mwanaspoti ndio linakuwa liko juu hapa, basi ndio tunakuwa tunaanza nalo hili hapo kila siku mpenzi mtazamaji. Na leo Mwanaspoti wanatuambia nini? Wanatuambia vipepeo waibebe Bongo Flava, wanakuambia striker mpya Yanga anataka goli 20. Basi wanakwambia jamani, ishu ya Sancho iko hivi. Anakwambia kumekucha sasa, walete walete. Anakwambia JPM aongeza mzuka upya. Anakwambia mastaa watoa kauli nzito, vigogo kukutana faraga leo kutoa mpango mzima. Anakwambia Dilunga Ndemla picha ndo limefika. Anakwambia Bundesliga leo Ijumaa. Anakwambia ni Metha BSC. Anakwambia pamoja na FC Union Berlin saa 3:30 usiku. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia wina kung'oa watatu Liverpool. Anakwambia beba beba Madrid yaanza na Mane kisha Kylian Mbappe. Haya, tuende katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia kufunguliwa vyuo kidato cha sita. Anakuambia NECTA TCU mguu sawa. Anakuambia waeleza walivyojipanga ni baada ya Rais Magufuli kutangaza kufungua vyuo kidato cha sita Juni mosi. Anakuambia JPM aeleza siri ya panga pangua Wizara ya Afya, asisitiza tahadhari ya corona, aeleza mipango wa kufungua utalii. Anakuambia mawaziri wapaparuana bungeni. Anakuambia Spika Ndugai aingilia kati wabunge walia kufukuzwa kwenye nyumba Dodoma. Anakuambia Askofu Bayonza azungumzia tishio kuchomwa kanisa. Anakuambia kesi kupinga sheria ya huduma ya vyombo vya habari yasikilizwa kwa mtandao. Haya, tuende katika ukurasa nyuma gazeti la Tanzania hili wanakuambia Ariana Grande awakumbuka mashabiki Manchester. Pia anakuambia JPM ligi kuu bara ruksa. Anakuambia Simba watoa vifaa vya corona Muhimbili. Gazeti la Uhuru wanasambia vivaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Mo Dewji Foundation ya unga mkono juhudi za serikali vita ya dhidi ya corona. Hapa anakuambia mgonjwa wa akili ashambulia vikongwe na kuua mmoja. Anakuambia JPM vyuo vya michezo ruksa, aagiza uchunguzi mkali vifaa vya misaada corona. Umoja wa Ulaya na Sweden wamwaga mabilioni. Ndege yenye watalii yatua nchini. Pia anakuambia hapa rushwa ya waponza wajumbe UVCCM. Gazeti la Uhuru wanakuambia JPM michezo ruksa kuanzia Juni mosi. Senzo afunguka ishu nzima ya usajili Simba, kambi Azam ipo sawa. Gazeti la Majira hili hapa anakuambia asimulia alivyoibiwa ng'ombe na kukatwa mapanga. Anakuambia Watanzania waliokwama Waarabuni watua Dar es Salaam, serikali yawahakikishia Tabora kuunganishiwa umeme. Taasisi ya Mo Dewji ya mwaga misaada huko Moi JKCI Muhimbili. Magufuli afungua vyuo masomo kidato cha sita ni baada ya kufungwa miezi miwili kuchukua tahadhari kusambaa kwa korona. Wanafunzi msingi sekondari kuendelea kubaki nyumbani. Anakwambia mgonjwa wa akili aua mmoja ajeruhi wawili. Makonda apunguza nguo bei kushukuru korona kupungua. Katika ukurasa nyuma nakwambia rasmi shughuli za michezo kuanza Juni mosi. Wizara ya ruhusu klabu kuanza mazoezi. Yanga kushusha mtaalamu toka Hispania. Gazeti la Nipashe wanakuambia wabunge wapewa notisi kutoka nyumba za serikali. Magufuli afungua vyuo na kidato cha sita, aagiza uchunguzi vifaa kinga korona vitakavyokuwa na tatizo kushtakiwa jinai ya mauaji. Hapa nakwambia watalii waanza kuingia nchini, diwani kortini, shtaka rushwa ya milioni 1. Ligi kuu bara ya rejea rasmi. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia Simba yaipiga dongo Yanga.
Ligi kuu bara ya rejea rasmi, Rais Magufuli atangaza michezo anakwambia yote kufanyika kuanzia Juni mosi, lakini mashabiki ndio hivyo. Mwakinyo njia nyeupe huko Simba. Habari Leo wenyewe wanatuambia Watanzania waanza maombi ya shukrani leo. JPM ukitoa vifaa vyenye korona kesi ya jinai. Anakwambia watendaji Tanzania Kenya wakutana kujadili mipaka. Vyuo kidato cha sita kufungua Juni mosi. Hapo ukurasa wa nyuma nakwambia Man U hawana corona waanza mazoezi, shangwe ligi kuu kurejea. Senzo tunaangalia kumaliza tukio kileleni. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakwambia uchaguzi mwaka 1995 wasitishwa, da wapinzani kukimbilia kortini. Gazeti la Mwananchi lilivyoanza miaka 20 iliyopita. Anakwambia mjadala vyuo vikuu shule kufunguliwa ni baada ya serikali kufungua vyuo na masomo kidato cha sita kuanza Juni. Baadhi wafurahia, wengine wasema corona haijaisha na kutaka wanafunzi waishi vyuoni. Anakwambia wagoma kumzika ndugu wakidai polisi wamehusika na mauaji. Mvutano wa mipakani waanza kushughulikiwa. Wanakwambia Zitto Kabwe akosoa hatua za kukabili corona. JPM amuondoa Dr. Chana kumsifu balozi Kenya, akimsifu balozi wa Kenya. Haya, katika ukurasa wa nyuma nakwambia vita vya shuka daraja balaa DFL vigogo kutoa hatma ya mwelekeo wa ligi. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia Mo Simba wazi kumbuka hospitali za Dar es Salaam, mgogoro wa mdungu wanandugu wagombea nyumba watatuliwa. Hapa nakwambia Lissu washukia wabunge awashukia wabunge wasaliti. Chadema ataja sababu za kulijua kali Lwakatare, Silinde, Mwambe na Selasini kumshambulia Mbowe. Anakwambia HESBL yaanza kutoa bilioni 64 kwa wanafunzi. JPM kufungua vyuo kidato cha sita. Anakwambia atahadharisha upokeaji holela misaada ya vifaa vya corona. Vijana wa Think Tank wakabidhi kizimba. Chatu aibuka Tabata Segerea. Anakwambia TARURA yazidi kurejesha mawasiliano. Diwani CCM Kijichi kortini kwa rushwa. Ukurasa wa nyuma anakuambia hapa albamu ya Harmonize yaendelea kutikisa anga rasmi sasa Juni mosi. Anakuambia kiungo Prison aipigia hesabu Yanga. Mpenzi mtazamaji, haya magazeti ndio nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa tarehe hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.